Utamaduni wa vijana leo una msamiati wake, mashujaa wake, mitindo yake na mtindo wa maisha. Tena vijana leo wote, wawe Tanzania, wawe Nigeria, wawe New York, wawe Brazil, wawe Ukraine, wawe Iran, wawe Australia, wote wana tabia moja. What? What? Natembea hapa Dodoma na waona, nasema niko Dodoma kumbe. Wanavyovaa, wanavyotembea, wanavyochana nywele. Nilikuwa Mafinga, nitataja Mafinga. Mpo watu wa Mafinga hapa? Wengine wananisikiliza. Watu wa Mafinga mnanisikiliza. Nimekaa kwenye hoteli, hawa mabinti wanaosafisha hoteli wamevalia kama vijana wa Chicago. Mafinga. Mafinga of all the places. Na nywele, suruali zile za kutatuka magoti, unafikiri ni maskini lakini sio maskini. Mimi huwa nashangaa, yaani unavaa yaani wengine nyie vijana mnalilia umaskini. Yaani tabia yao ni moja. Na wanapovaa suruali za kutatuka, wanapovaa michanuo, nywele za ajabu ajabu, wanapaka rangi za ajabu ajabu, na muziki ndio unawafanya wanakuwa namna ile. Na wanapokuwa wanavaa vile, marafiki zangu wanalia, kichwa changu, kichwa changu, kuna kitu kinawasumbua. Na mnaposikiliza hizi nyimbo huwa zina misamiati ya ajabu, huwa kuna siri zake, ni lazima usikilize vizuri. Wengine mnaimba tu. Siku hizi kila kijana anasikiliza hizo nyimbo. Nilipokuwa kwenye chuo chetu Marekani nafanya kazi, vijana wanatia kwenye masikio. Basi na mimi nilikuwa mkorofi, nikikutana naye kwenye njia tunapishana, ninamnyang'anya upande mmoja, nasema na mimi no, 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 sir, no, no. Wewe ni kuimba kuimba tu Mungu Mungu. Yani lazima haya lugha hizi ambazo zinadidimisha vijana wanalia kichwa changu, kichwa changu. Piskali. Ngoja niachie hapo. La pili, dawa za kulevya na pombe ziko hata kanisani, na hawatasema vijana wanaumia. Kwa nini kijana anakunywa pombe?
Analia, kichwa changu, kichwa changu. Anafikiri akinywa pombe itamtuliza. Anafikiri akitumia madawa ya kulevya itamuumiza. Niliuliza kijana mmoja aliyekuwa anahangaika na madawa ya kulevya, kwa nini unatumia madawa ya kulevya? Anasema sina pa kwenda, kwa hiyo natumia madawa ya kulevya kunifanyia mambo yangu yatulie. Analia, kichwa changu, kichwa changu. Na sisi lazima tusaidie vijana wetu, tuambie pombe haitakusaidia lolote, tuambie dawa za kulevya hazitakusaidia lolote. Atakayekusaidia ni Yesu peke yake. Nirudi kwa nyimbo tena, kwa muziki, mmenichangamsha hapo kidogo. Russia, kuna mkulima alikuwa na shamba. Alikuwa na shamba lakini anasumbuliwa na nguruwe. Analima, vinguruwe vinakuja vinakula shamba, vinakula shamba. Akili yake ikasema, mbona usipige ule wimbo wa, mnamfahamu ni marehemu sasa, Michael Jackson, mlishamsikia? Hata hapa mlimsikia? Oh. Akafungulia Michael Jackson, nguruwe walikimbia. Maana yake ni kwamba nyimbo hizo mnazosikiliza hata nguruwe wanaogopa. Mnanielewa? Hey, kichwa changu, kichwa changu. Hata nguruwe wanaogopa. Nyimbo zingine zinatisha. Pombe inatisha. Dawa za kulevya zinatisha. Kichwa changu, kichwa changu. La tatu, ngono. Leo mambo ya ngono kwa vijana ni jambo la kawaida. Hawasemi, lakini wanalia, kichwa changu, kichwa changu. Sehemu zingine anasema zamani kama wewe sijui niseme yote haya, ngoja niachie hapo. Yeah. Vijana wetu leo wanatembea na ngono mkononi, smartphone. Saa ingine wanaangalia ngono unapokuwa unahubiri. Nilihudhuria mazishi fulani katika nchi fulani. Nimeketi nyuma ya family waliokuwa wamekuja kwenye mazishi hayo. Family ndugu yao amefariki. Mimi nikaketi nyuma. Na macho hayana pazia. Wewe unaangalia hivi. Wewe tena alikuwa bibi yao amefariki. Huyu kijana yuko kwenye nini? Ngono. Msidanganyike, hata hapa nyumbani wanafanya hayo mambo. Usiseme hapa, sisi kwetu hapa hakuna. Nimewaambia tabia ya vijana ni hii. Ngoja uwe unasema hapa hakuna. Kuishi pamoja, wasichana, wavulana, wanaume, wanawake, cohabitation. Labda ninyi hapa hakuna. Unakuta hey, tena wakienda nyumbani, vipi mambo huko Dodoma? Ah, kwema. Vipi wewe unaolewa lini? Ah, bado. Kumbe lina dume huku. Na sio tu Dodoma, ni kila mji. Na sio tu Tanzania. Hii mambo ya kuishi pamoja imekuwa kote. Saa ingine hata ninatetemeka watu wanaokuja tena mimi bwana wasumbua. Hey, ya. Uje eti upate mashauri kabla hamjaolewa. Ninawapiga maswali kweli kweli. Nawapiga swali. Nasema, je, mlisha eh?
Mlisha, eh? Tena huwa naangalia dume, maana dume ndio korofi. Kwa hiyo mlisha, naona wanataka kufinyana finyana, anasema binti anasema anasema sasa mko hapo kufanya nini? Saa ingine tunaunganisha.